Kwa ajili ya maneno yake anayoongea usiku na mchana, amekuwa sababu tusiendelee. Yeye amefanya kanisa kuwa kama kiwete. Mungu akaniambia huyo atashughulikiwa na Mungu. Hebu simama. Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, mtu aina yoyote, awe hapa au asiwe hapa, ambaye amefanya kanisa lisiende,
Ambaye amefanya kanisa lisiende,
ametoa washirika kanisani,
ametoa washirika kanisani,
wakiingia na wavunja moyo kuwatoa.
wakiingia na wavunja moyo kuwatoa.
Leo ninaamuru kwa mamlaka ya Mungu aliye hai,
Leo ninaamuru kwa mamlaka ya Mungu aliye hai,
huyo mtu hatasimama tena.
huyo mtu hatasimama tena.
Ninamtoa mahali hapa, ninamhamisha mahali hapa.
Ninamtoa mahali hapa, ninamhamisha mahali hapa.
Hiyo roho aliyo nayo ameinena kwenye geti la kanisa,
Hiyo roho aliyo nayo ameinena kwenye geti la kanisa, ametoka nje ya geti,
ametoka nje ya geti, amesimama kwenye malango ya kanisa na kuzuia watu kuingia.
amesimama kwenye malango ya kanisa na kuzuia watu kuingia.
Leo natandika kinywa chake, leo naharibu mawazo yake, leo naharibu shughuli yake.
Leo natandika kinywa chake, leo naharibu mawazo yake, leo naharibu shughuli yake.
Haitafanikiwa tena, haitafanikiwa tena.
Haitafanikiwa tena, haitafanikiwa tena.
Ninaharibu mpango alionao na neno anayozungumza usiku na mchana mbele za watu ya kuzuia ukuaji, ya kuzuia maendeleo.
Ninaharibu mipango aliyo nayo na neno anayezungumza usiku na mchana mbele za watu, ya kuzuia ukuaji, ya kuzuia maendeleo.
Kuanzia leo ninamshusha chini kwa jina la Yesu, namkalisha chini kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo namshusha chini kwa jina la Yesu, namkalisha chini kwa jina la Yesu.
Hataendelea tena.
Hataendelea tena.
Nafunga hicho kinywa, nafunga hicho kinywa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Nafunga hicho kinywa, nafunga hicho kinywa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Natembea kwenye geti, kwenye malango ya kuingia kanisani, nakamata ule udongo ulionenewa maneno mabaya.
Kwenye malango ya kuingia kanisa, nakamata ule udongo ulionenwa mabaya,
Mtu alisimama pale akafunga, akawatoa watu nje, akawazuia kuingia, akaja kwenye mlango wa kanisa akasimama pale, akanena maneno ya kuzuia, akisema kanisa, kanisa kakaliwa na jangwa na kuisha.
akawazuia kuingia, akaja kwenye mlango wa kanisa, akasimama pale, akanena maneno ya kuzuia, kanisa, kanisa akaliona kanisa.
Leo natamka maneno haya mbele ya madhabahu hii, yeye ndiye ataendelea, lakini kanisa la Yesu litaendelea mbele.
Leo natamka maneno haya mbele ya hii, yeye ndiye ataendelea, lakini kanisa la Yesu litaendelea mbele.
Natamka kwenye malango ya kanisa, natamka kwenye geti za kanisa, yale maneno aliyoyaweka pale leo nayaondoa kwa jina la Yesu.
Natamka kwenye malango ya kanisa, natamka kwenye geti la kanisa, yale maneno aliyoyaweka pale leo naondoa kwa jina la Yesu, leo naondoa kwa jina la Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa damu ya Yesu.
Leo nayaondoa kwa jina la Yesu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. Nayafuta kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, roho iliyoko ndani yake ninaiharibu kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo, roho iliyomo ndani yake naiharibu kwa jina la Yesu, naivunja kwa jina la Yesu.
Ninaivunja kwa jina la Yesu. Amevunja vijana moyo, amevunja wababa moyo, amevunja wababa moyo.
Amevunja vijana moyo, vunja baba moyo, vunja baba moyo.
Hata leo ni mwisho katika jina la Yesu Kristo nimeomba.
Leo ni mwisho, leo ni mwisho, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi, masihi wake,
Masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume
shika mkono wake wa kuume
ili kutiisha mataifa mbele yake.
kutiisha mataifa mbele yake,
Nami nitalegeza viuno vya wafalme
talegeza viuno vya wafalme
ili kufungua milango mbele yake,
ili kufungua milango mbele yake.
hata malango hayatafungwa.
Malango hayatafungwa tena.
Nitakwenda mbele yako
Nitaenda mbele yako
na kupasawazisha mahali palipo paruza.
na kusawazisha maeneo yaliyoharibiwa.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba,
Amen. Nilisoma sana sana wa kwanza na wa pili.
ndio, na kukatakata mapingo ya chuma.
Bado na kukata mapigo ya chuma, yaani zile roho ambazo zimesimama kwenye malango yako, zimesimama kwenye eneo lako, Mungu anaahidi kuzivunjavunja leo. Mungu anaahidi kuziondoa leo. Mungu anaahidi kuziharibu leo. Chochote kilichosimama kwenye mlango wako wa baraka, Chochote kinachosimama kwenye mlango wako wa kukuponya magonjwa lazima kivunjike kwa jina la Yesu. Wacha nikwambie hadithi moja ya Biblia. Unajua mfalme wa Babeli, wakati Israeli walikuwa wamefanya makosa mbele ya Mungu, Mungu akaamuru Babeli iingie Samaria na iwapige wa Samaria wa Israeli, alafu iwahamishe, iwatoe kwenye ile nchi yao ya Samaria, wapelekwe kule Babeli. Wakati haya mambo yalifanyika, huyu mfalme wa Babeli akaenda akachukua Wababeli wa Babuloni huko, akawaleta katika nchi ya Samaria, waishi kwenye ile nchi ya Samaria, na akaondoa wale watu ambao walikaa pale ili wabarikiwe pale. Alipowapeleka kule Babeli, akaleta watu wa Babeli wakae pale. Watu wa Babeli hawakujua Mungu wa Samaria, hawakujua Mungu wa nchi ile ya Samaria. Na kwa sababu hawakujua nchi ya Mungu wa ile nchi ya Samaria, wale wa Babeli walipokaa pale bila kujua taratibu za Mungu, bila kujua miongozo ya Mungu, walipokaa pale Samaria wakaanza kuleta miungu yao ya tofauti pale. Biblia inasema waliinuka simba wakawala.
Kabisa.
Naomba kitabu cha Wafalme, fungua Wafalme. Tufungue kitabu cha Wafalme wa kwanza mstari wa 17. Mstari wa Wafalme wa kwanza 17, anzia ule mstari wa 24 pale. Maana ukianzia mbali itakuwa ndefu. Hebu anzia mstari wa 24 nione unasemaje. Wafalme wa kwanza 17.
Mwanamke akamwambia Eliya, najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu.
Ah, sio hapo nataka. Sio hapo nataka. Nataka pale waliliwa wale watu waliliwa na simba. Hawakujua taratibu za nchi ile, wakaanza kuliwa na simba. Ni hebu soma hiyo nasemaje? Hiyo uliokuwa nasoma.
Anasema mwanamke akamwambia Eliya, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu na ya kuwa neno la Bwana.
Sijui kama ni hapo. Kuna kipengele, hebu Wafalme wa kwanza anasemaje? Wa kwanza hujasoma, sijaona kitu kile ninachotaka kuongea.
Wafalme wa Pili
Wa pili mlango mstari
17 kuanzia mstari wa 24.
ndio hiyo alikuwa anasema Frank. Au Frank alikuwa anasema kitu kingine.
Hiyo ni wa kwanza.
Ah, ndio sababu ananipoteza huyu. Hebu soma hiyo.
Wafalme wa Pili 17.
24.
Naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli.
Hapo sasa wewe ulikuwa unanipoteza.
Naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli
Akaleta watu kutoka Babeli na Kuta na Ava na Amasa na Sefarvaimu.
na Kutha na Ava na Hamathi na Sefaraimu, akawaweka katika miji ya Samaria badala ya wana wa Israeli.
Akawaweka kwenye miji ya Samaria badala ya Israeli.
Wakaumiliki Samaria, wakakaa katika miji yake.
Wakakaa kwenye miji ya Samaria.
Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko,
Walipoanza kuwa pale,
hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akapeleka simba kati yao,
hawakumwabudu Mungu wa Wasamaria. Mungu akaleta simba,
nao wakawaua baadhi yao.
wakauawa.
Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru akasema,
Wakaambia mfalme wa Ashuru,
wale wa mataifa uliowahamisha
wale watu umewapeleka kule Samaria,
na kuwaweka katika miji ya Samaria hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi.
hajui Mungu wa nchi ile.
Kwa hiyo wamepeleka simba kati yao, na tazama wanawaua,
Tazama, simba wamepelekwa na Mungu, anawakula
kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi.
kwa sababu hawajui Mungu wa nchi ile.
Ndipo mfalme wa Ashuru akatoa amri akasema,
Mfalme akasema,
mpelekeni mmojawapo wa makuhani
tafuteni makuhani wanaojua sheria za Mungu wa nchi wakawafundishe.
mliowachukua kutoka huko, aende akakae huko, akawafundishe kawaida ya Mungu wa nchi.
Wafundishwe habari wa Mungu wa nchi.
Basi mmoja wa makuhani waliochukuliwa kutoka Samaria akaenda akakaa katika Betheli,
Akachukuliwa mmoja akaenda kukaa Betheli,
akawafundisha jinsi ilivyowapasa kumcha Bwana.
wakafundishwa kumcha Bwana.
Lakini pamoja na hayo Watu wa kila taifa wakajifanyia miungu yao wenyewe,
Lakini pamoja na hayo Kila mmoja akaanza kutafuta Mungu wake mwenyewe, wakusikiliza ule mkoani.
wakaiweka katika nyumba ya mahali pa juu
Wakaweka kwenye sehemu zao za madhabahu ya juu.
walipopafanya Wasamaria,
Mahali wa Samaria waliweka Mungu wao kuabudiwa, wakaweka miungu yao.
kila taifa katika miji yao walimokaa.
Kila taifa mahali walikaa, maana walikuwa mataifa karibu manne yaliletwa pale.
Watu wa Babeli wakafanya Sukoth-Beneth kuwa mungu wao.
Wakamfanya Sokothi Bethe
Sukoth-Beneth kuwa mungu wao.
ukuwa Mungu wao.
Watu wa Kutha wakafanya Negali,
Hiyo.
Wakutha wakafanya Nergali.
Na kila mtu akafanya Mungu wake.
Watu wa Hamathi wakafanya Ashima.
Wengine wakafanya Mungu wake anaitwa Ashima,
Waavi wakafanya Nibazi
wengine wakafanya Mungu anaitwa Mibazi.
na Tartaki.
Haya, hiyo majina magumu haya.
Nao Wasefarivi wakaunguza wana wao katika moto
Wasema vimu nao wakawa wanapitisha watoto na wamama kwenye moto kuwachoma moto kama sadaka.
kwa Adrameleki na
Kwa Mungu anaitwa Adrameleki
Anameleki, miungu ya Sefaraimu.
na Anameleki, miungu ile ya Sefaraimu.
Basi hivyo wakamcha Bwana.
Amen. Malizia hapo. Bwana asifiwe. Hapo. Wacha nikwambie, ndani ya kanisa kuna makabila mbalimbali. Nataka unisikilize vizuri. Kuna makabila mbalimbali ndani ya kanisa. Kila kabila lilikuwa na miungu yao. Kila kabila limekuwa na miungu yao, kama ni milima, kama ni kuabudu ng'ombe, ni kuabudu vitu vingine. Lakini Mungu ametuleta kuabudu Mungu huyu Yesu Kristo peke yake. Bwana asifiwe. Lakini tunapofika ndani ya kanisa, kuna watu wanabadilika, bado wanasimama na hizo roho za kwao. Kama roho za kwao zilikuwa hazina upendo, nao wanakosa upendo. Kama roho za kwao zilikuwa ni za chuki, nao wanasimama kwenye chuki. Ni roho za maneno, wanasimama kwenye maneno. Wacha nikwambie, ni kazi ya kuhani. Tunaposimama msikie kile tunasema. Haleluya. Inawezekana kuna watu wanaliwa sasa hivi hapa kwa sababu tu wanaelekea roho za miungu yao. Kuliwa, unaweza ukaliwa na magonjwa, unaweza ukaliwa kiuchumi, unaweza ukaliwa kimaisha, maisha yakadorora tu. Hao ni simba wanaokula maisha yako. Na usiposikiza habari ya kuhani anaposimama, anapokuelekeza jambo la kufanya, kuna watu wa kuhani wakisimama kuelekeza wanapuuza, wanajifanya wanajua, wanatafuta makuhani wao wenyewe, wanatafuta roho zingine ziwaongoze. Wacha nikwambie, yuko kuhani mmoja tu, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye tunapaswa kusikia, si kusikia vingine. Huyu mfalme wa Ashuru alipoweka wale wa Babeli kule, watu wa mataifa karibu manne, hawakujua madhabahu ya Waisraeli wa Samaria, wakaanza kuleta miungu yao. Mungu akaagiza simba kuwala. Simba ni mauti. Simba anakula nyama, na aweza akala nyama ukabaki hai. Aweza akala mguu akakuachia mmoja ukatembea. Hawezi akala mkono akakuacha ukiishi. Atakupiga ufe kwanza. Lazima akuue ndipo akukule. Na kuna watu sasa, kwa sababu ya kutokujitambua, wameingia huku Samaria, wanataka kutembea na miungu yao, wanataka kutembea na tabia zao, wanataka kutembea na desturi zao. Lakini wacha nikwambie, Mungu wetu ni moto mkali. Mungu wetu ana hasira. Hataanza kukukula bila kujua. Sikiliza maneno ya makuhani, sikiliza maneno ya madhabahu. Unapoambiwa rudi, sikia. Unapoambiwa wacha hii, sikia. Kuna watu wako kwenye maombolezo hata saa hii. Kuna watu wana magonjwa hayaponi mpaka saa hii. Kuna watu wameshatumiwa simba mpaka saa hii. Kuna watu wametumiwa roho za kuwala mpaka saa hii, na wanaliwa mpaka sasa. Utaliwa mpaka utaisha. Kama utaendelea kuwa na moyo mgumu utakwisha. Unapoelekezwa simama. Hawa mataifa wakatumiwa kuhani kutoka kwa Wasamaria.
Ili aje awafundishe taratibu za Mungu wa Samaria. Lakini bado wakawa na kichwa ngumu. Kila taifa likatafuta Mungu wao, kila taifa likatafuta tabia yake. Kama wewe unavyojitafutia tabia zako, kama wewe unavyojitafutia mambo yako, unaanza unaposema hivi, wewe unatafuta kitu chako. Wacha nikwambie mtumishi wa Mungu, Mungu amenipa ujumbe huu. Mungu ameongea na mimi hapa. Hautaendelea kuwa hivyo. Hautaendelea kuwa hivyo. Ni vijana wengi sasa hivi wanaacha Mungu. Wakipata mafanikio wanaachana na Mungu. Wanaona kama Mungu wetu amekuwa mzee. Ninaweza nikazeeka lakini Mungu hazeeki wa ndugu. Ninaweza mimi nikapita lakini Mungu hapiti wa ndugu. Ninaweza nikamaliza huduma lakini Mungu hamalizi huduma. Bwana asaidie sana. Wewe utatembea ukijifanya mjanja. Hakuna mjanja kwa Mungu. Hakuna ujanja. Wewe unayetafuta Mungu wako, unayetafuta kuabudu vitu vyako, simba yuko mlangoni. Simba anakungoja akukule. Simba anakungoja akumalize. Na simba akikukula amekula na mali zako. Maana akishakukula wewe mwenye mali umeisha. Akishakukula ulikuwa unatafuta umeisha. Utaacha watoto wakiteseka. Utaacha watoto wakipanda na kushuka. Ninataka nikupe ujumbe huu. Ninataka nikupe ujumbe huu. Tafadhali sikiliza. Wacha hiyo mambo mara moja. Wacha hizo tabia mara moja. Malango. Sikiza nikwambie malango. Tunapozungumzia malango, huwezi ukaingia kwa huduma kama mlango wako umefungwa. Malango ya huduma yakifunguka, utaingia kwenye huduma. Huwezi ukaingia kwenye huduma ikiwa malango yamefungwa. Malango yako yakifunguka, utaona huduma inaendelea. Utaona kazi inaendelea. Tulisema kanisa letu la umisheni, uone amekuja mtu kutoka Rwanda. Mlango umefunguka. Alikuwa ananiambia kabla ya COVID Mungu aliongea naye kuhusu Tanzania, lakini akazuiliwa na COVID. COVID ilipoisha akafikiria nafanyaje. Baadaye akaenda kwenye kanisa la parish. Kwenye ile kanisa la parish wakapanga kuunda timu za kutoka. Akaona fursa imetokea. Haleluya. Wakaanza kujipanga. Wakati Mungu anapotaka kufungua mlango wa jambo, sisi tumeitwa kama wamisheni. Tunaweza tukaenda kokote. Tunaweza tukafanya kitu chochote. Angalia vijana, yale mambo mnafanya muyaangalie sana. Maana Mungu anapokuingiza kwenye huduma lazima mlango huo umefunguka. Bila mlango kufunguka huduma haiendi. Mtu anaweza akakaa, unaweza ukawa kanisani lakini mlango wako wa ndoa umefungwa. Kuna watu wamefungua milango ya ndoa kabisa. Hata akiingia kwa lazima kwenye ndoa, hiyo ndoa inavunjika. Kwa sababu mlango wake umefungwa. Mpaka ashughulike na kilichofunga huo mlango. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari ule wa 18, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa mbinguni. Lolote utakalolifunga litafungwa mbinguni. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, funguo ni hizo, lakini kufuli ziko nyingi. Sijui kama mnaelewa. Unazo funguo lakini kufuli, kuna makofuli ya vitasa, kuna makofuli yale mapadlock ya kuingiza funguo, kuna makofuli ya Kichina na ya India, na kila kofuli na funguo zake. Usipojua taratibu za funguo hizo, hutaweza kufungua. Kuna ufunguo wa huduma, kuna ufunguo wa ndoa, kuna ufunguo wa uzima, kuna ufunguo wa kufungulia maisha ya uzima, kuna ufunguo wa kufungulia utajiri, na kila ufunguo una kanuni zake. Kama mume wako ni mkorofi, anasumbua, ufunguo wa ndoa ni kumpenda. Haleluya. Unatakiwa kumpenda, kumwombea, Huo ndio ufunguo sasa unaanza kulegeza. Haleluya. Kumfanyia yale mambo ambayo ni ya kwake ya muhimu. Unapompenda, unapomjali na kumtii na kuhakikisha kama ni mama anampikia chakula vizuri, sio unaleta chakula unaweka mezani unaenda kulala. Huo ufunguo utakuwa umefunga. Wewe unaleta chakula unaweka hapo, unaendelea na shughuli zako, hata kitanda utandiki. Akija kitandani unamwambia kwani una mikono? Hiyo funguo haifunguki ndugu, hata kama unaomba mbingu zinashuka. Lazima ushuke na utii, umjali mwenzako, hata kama shetani anamtumia. Ufunguo wa kumfungua ni kutii na kumtendea mema. Bwana asifiwe. Sio kwamba unalipiza. Biblia inasema usilipize baya kwa baya. Wewe unasema aha, amenifanyia na mimi nalipiza. Hiyo ufunguo haitakaa ifunguke kwenye ndoa yako, haitakaa ifunguliwe. Maana kisasi, hiyo maana ya kulipiza kisasi ni ya Mungu. Sasa kama unasema ninamlipiza, atandike mwenyewe, afue nguo zake mwenyewe, apike chakula mwenyewe, hiyo ufunguo itazidi kukaza hata kama umepewa mamlaka. Haleluya. Ufunguo wa ndoa ni kuijali ndoa. Kuna funguo za ndoa. Mume anatakiwa ampende mke wake, amjali, amletee zawadi, ahakikishe kwamba anaenda vizuri. Hiyo ni ufunguo wa upendo, wa ushirika mzuri wa ndoa. Sio kwamba humjali, huleti chochote, wewe unaburuza, alafu ikifika usiku unamwambia wewe mama, hiyo kitu haitakuja. Utaona uchungu wa ndoa. Utaona ndoa ilivyo ngumu. Ndoa hutengenezwa, ndoa hutayarishwa, ndoa huwekwa vizuri. Haleluya, inawekwa vizuri. Moyo wa ndoa unatengenezwa kwa upendo, kwa ushirika mzuri, kwa maneno mazuri. Yaani ndoa inatengenezwa na maneno mazuri, inatengenezwa na kauli nzuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukiitengeneza kwa maneno mzuri, huo ni ufunguo wa kufungulia ndoa nzuri, ni ufunguo wa kufungulia familia nzuri, ni ufunguo wa kufungulia maisha mazuri. Wewe hata siku moja umpi supu. Umpi supu. Tulisuluhisha kesi moja ya mama mmoja, alikuwa mkorofi kwa mume. Wakati ukiwa kwenye kesi akasema, mwambieni anipe supu. Mwambieni anipe supu. Unajua tumbo inaenda na roho. Tumbo ikishiba roho inafurahi. Tumbo ikishiba akili inakaa vizuri. Sijui kama mnanielewa. Tumbo ikishiba moyo unakaa vizuri. Tumbo ikishiba akili inakaa. Tumbo ikiwa na shida, ndugu, hata unaweza ukaharibu kazi zingine. Unaweza ukagombana na watu. Unaweza akili isifanye kazi kwa sababu tumbo haiko vizuri. Lakini ukitengeneza huyu jamaa ukamwekea vitu huku ndani vizuri, akili nayo inasoma, moyo nao unaleta majibu. Sasa mwambie anipe supu. Nikamwambia wale watu, hii ndoa haituhusu, inahusu mwenye ndoa. Anajua mahali alikosea, anajua mahali aliharibu yeye mwenye ndoa. Nikamwambia mimi hii ndoa siisemei wala siishughulikii, huyu bwana atafute mahali alikosea kwenye ndoa, mpaka mambo yakawa magumu, na niliachana nayo kabisa. Nikamwambia utategemea usitutafute sisi tukutengenezee ndoa yako, najua mahali. Kama wewe anasema supu ina maana supu hamna. Kuna mahali ule ufunguo wa kufungulia ndoa uliuharibu mwenyewe. Tumbo, hata Yesu anasema mkienda kwa watu mkawakaribisha, mkala chakula mkanywa vizuri, useme kama kuna mgonjwa. Si mambo ya roho hayo. Mkiweka mikono anapo. Lakini kama hujashiba, tokeni mkungute miguu huko. Ondokeni mkungute miguu. Lazima wanaume wajali wake zao kwa chakula. Wanakula tu nyama choma, wanakula.
Chipsi, hajui mama kule nyumbani amekula kitu gani, hajui mama amekunywa maji. Unakunywa soda dukani, mama hajanywa soda. Wajalini hao watu ni wa muhimu sana,
Ni kweli baba.
ni wa baraka sana. Wacha nikwambie kitu kimoja. Wewe unavaa nguo yako unanunua, mama umenunulia lini? Unaona kiatu kizuri unachukua, mama umenunulia lini? Alafu unataka kumzalisha watoto. Unataka usiku ukifika akusikilize. Atakusikiliza wapi? Ufunguo wa ndoa umefungwa, malango yamefungwa. Wacha niwaambie wanaume, Bwana asifiwe. Wanawake wamepewa maarifa, lakini mwanaume amepewa akili. Kama umesoma saikolojia ya watu, nimesoma mimi saikolojia ya watu. Mwanamke ana maarifa sana kuliko mwanaume. Wewe fikiria, Hawa anamgeuza Adamu anakula tunda. Hiyo ni maarifa. Adamu alihukumiwa sababu ya kutumia akili aliyopewa na Mungu. Tunaona maarifa, mwanamke ana maarifa kupita mwanaume, lakini mwanaume amepewa akili. Anasema tumieni mkaelewa kwa akili, maana mna akili. Lakini unaposhindwa kuitumia akili, anatumia maarifa yake. Ana maarifa nyingi mpaka utakasirika. Ana maarifa nyingi mpaka utakasirika. Ana maarifa nyingi, lakini ukitumia akili unamshinda. Wewe fikiria, Sara anamdanganya Abrahamu aliyetoa na Mungu mpaka anazaa na mjakazi. Hiyo maarifa ilikuwa, unafikiri ilikuwa nyepesi? Alafu inafika mahali anamwambia fukuza mjakazi. Na ni yeye yeye. Ana maarifa nyingi. Wataalamu wanasema kichwa kimoja cha mwanamke kukaa nacho ni kama kuchunga kondoo 40. Yaani akili ya kuchunga kondoo 40 ni kichwa kimoja cha mwanamke. Mimi nakwambia kichwa kimoja cha mwanamke ni sawa na kondoo 40 unaowachunga kwenye zizi. Kama ukiweza kumiliki kichwa cha mwanamke mmoja, unamiliki kondoo 40. Mtu ambaye anaweza kumiliki kondoo 40 kuendelea, akawachunga wakala majani wakashiba, wakazaa vizuri, ni sawa na mtu anayesimamia mwanamke huyu. Kichwa chake hicho unachokiona hapo. Wewe jaribu, fanya utafiti utaona. Fanya utafiti. Hiyo ni ukweli usiopingika. Wana maarifa nyingi. Fikiria mwanamke, utalia njaa, hamna chakula, mambo yameharibika, atafanya maarifa yake tu mtakula. Si ni kweli? Yaani utashangaa tu mke wangu umetoa wapi na hiki? Maarifa. Yaani ametengeneza maarifa, watoto watashiba. Yaani hakuna kitu, huna hata shilingi, yeye hana shilingi, atakaa tu apige akili. Na mama mmoja jirani yangu naenda kwao. Na mama akija kwa anapoinamisha macho, watoto hawajala njaa. Tunaambia tu, ingia huko store mpe hiyo chakula apeleke. Ulishawahi kuona wanaume wakizunguka kwa wanaomba chakula ni wanawake? Mwanaume yuko kule tu, mwanamke anatafuta maarifa watoto wafanye nini? Yaani mwanamke akiwa nyumbani watoto walali njaa, lakini mwanaume akiwa nyumbani watoto watalala njaa.
Ay, ay, ay.
Maana mwanamume hana maarifa, ana akili. Sasa niuze mbuzi, niuze shamba. Kama tuuze ile shamba, unauza shamba kwa chakula cha siku moja. Mwanamke anakuambia hapana, subiri kidogo mume wangu, subiri kidogo. Anakaa atatumia maarifa yake, chakula utaona chakula kinapikwa jikoni, watoto watakula na wewe utakula. Wewe akili yako niuze shamba ninunue gunia ya mahindi, niuze mbuzi ninunue debe la mahindi.
Kuna wakati baba yangu alikuwa anauza mbuzi, kuna njaa ilitokaka mwaka 74. Ile iliitwa njaa ya mbuzi kule kwetu, maana mbuzi waliuzwa sana. Ile ilikuwa njaa kali. Tulikuwa tunaenda kuchukua sembe kilo 2 Sanya juu kule. Yaani unatembea kutoka huko Arumeru kwenda Sanya kilo 2 ya sembe. Watu walikula mpaka unga wa unaitwa Yanga mwekundu. Tena umekaa ukisonga ugali hivi mdudu anapanda, lakini muone unapiga. Alafu ule ugali unakula hata bila mboga. Ulikuwa mtamu kupita, unaukula bila mboga. Wewe umeona ugali utafute mboga ya nini? Ilikuwa njaa ya kutisha. Wazee waliuza mbuzi zote. Unabeba mbuzi, unapeleka kule Sanya, sema hata na bibi. Nyumba inakuwa nzuri, ndoa inakuwa nzuri. Kuna watu wamefungwa malango yao ya ndoa ni ugomvi kila siku. Kuna mtu amesimama kwenye malango yao akazuia. Nilikuwa nasoma habari moja ya wachawi vile wanafanya. Mchawi, mama anaenda kwa mganga, alafu anataka kuvunja ndoa ya mtu mwingine. Anamwambia yule mganga, nataka ndoa ya fulani ivunjike. Anamuuliza, unataka ivunjike? Sawa. Kwa hiyo mganga anamuuliza, ikishavunjika unafanyaje? Ikishavunjika mimi nitaingia kwenye hiyo ndoa. Alafu anamwambia sasa unatakiwa utoe sadaka. Alafu hiyo sadaka wanaenda njia panda mahali yule mama anatokea, anakanyaga kila siku. So unajua kuna malango yako ya kutoka. Kwa mfano geti yako si kila siku lazima ukanyage. Wanaenda pale usiku saa 6. Kuanzia saa 6 mpaka saa 9 wanakaa pale wakitamka. Wanasema huyu mama ashikwe na kansa afe polepole. Wanatamka kila siku kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Ndio sababu natakiwa tuamke saa 6 mpaka saa 9 uwe kwenye maombi. Ndio saa hawa wanatamkaka vitu kwenye malango. Anatamka wagombane, ashikwe na kansa ya uzazi, si kansa ya utumbo. Wanaenda pale wanatamka kuanzia saa 6. Wachawi wengi wanatokaga saa 6 mpaka saa 9 wanaanza kufanya mpango wa kurudi usiku. Ndio sababu kanisa lisipoamka, wewe saa 6 ndio unakoroma mpaka saa 9 umelala, wenzako wako kazini, wanakutamkia magonjwa, wanakutamkia mabaya, wanatamka, wanatamka. Basi unaendelea, unaendelea. Siku nyingine unaenda kwa hospitali unasikia una uvimbe. Pengine walitamka uvimbe. Unaenda hospitalini, unapimwa, unapimwa, unaambiwa una kansa. Una kansa ya uzazi au una kansa ya utumbo. Sasa maisha yanaendaje? Unaanza kuisha maisha. Na yeye anaendelea, anaendelea kutoa sadaka. Anakaza. Achasikia wewe fulani unaumwa. Naumwa. Ni nini? Umeenda hospitali. Tena yeye mwenyewe anaweza akakupeleka hospitali bila wewe kujua. Kwenda kuonyesha kwa daktari, anataka kwenda kuhakikisha kama ile ugonjwa imetiki. Akienda pale anasikia unaambiwa, oh sorry. Umeambiwa una kansa. Una kansa, oh pole pole. Mungu atakuponya. Yule Mungu wako ni mgumu. Kumbe yeye ndiye anafanya yale mambo. Kila saa 6 usiku anatembea. Vitu vingi hupotea saa 6 usiku. Waizi wengi hutembea saa 6 usiku, hawezi kutembea saa 5. Ni kuanzia saa 6 mpaka saa 9, hata majambazi wanatembea wakinena maneno kwenye malango. Unapoamka asubuhi, nena maneno ya malango yako. Ambia Mungu, haya malango yangu napotoka, kama kuna neno limepandwa kwenye huu mlango, nalifuta kwa jina la Yesu. Futa kwenye nyumba yako kabla hujatoka. Futa kwenye geti yako kabla hujatoka. Mwambie Mungu, nafuta. Rudisha yale mapigo aliyoweka, warudishie. Na ukiwarudishia yanawapata. Unaweza ukatamkia umaskini. Ulikuwa na vitu vinaondoka, unakuta tu vitu vinaondoka nyumbani. Mali zinaondoka nyumbani, watoto wanaondoka nyumbani, watoto hawakai nyumbani, magonjwa hayatoki kwa nyumba, mpaka nyumba imekuwa kama kliniki. Lazima utamke. Hujui ni nini kilichotamkwa pale, hujui ni nini kilichoko pale. Wacha nikwambie, maneno yana nguvu sana.
Joshua alitamka maneno kwenye Yeriko. Si mnajua hiyo? Joshua akasema atakayeijenga Yeriko atasimamisha misingi yake kwa kufufuliwa na mzaliwa wake wa kwanza. Yale maneno si yalifanya kazi. Mfalme mmoja aliitwa Hieli akaja pale anajenga ile Yeriko. Alipotaka kujenga Yeriko, mtoto wake akafariki. Joshua akasema atasimamisha malango kwa kufufuliwa na mtoto wake ampendaye wa mwisho anaitwa sijui Segubu.
Segubu.
Naye akafa. Wakaanza kutafuta kuna nini? Wacha nikwambie, ile kitu ilikuja kutengenezwa na Elisha. Elisha wakati Elia anaondoka, kama umesomaga hiyo historia vizuri, wakati Elia anaondoka, Elia anatembea anaenda mpaka anapita Yeriko. Ukisoma wanabii wanamwambia, unajua bwana wako ataondoka, sio bwana wako tena. Akamwambia najua, nyamazeni. Wakaenda mpaka Elia akaondoka. Elisha alikuja akapita ile nchi, akaambiwa hii nchi ni nzuri sana, lakini inazaa mapooza na watu wanakufa. Maana sio kama alikufa yule mtoto wa mfalme tu, Yaeli waliendelea. Akawaambia leteni chumvi, wakaleta chumvi. Elisha ndiye aliyetamka maneno ya uzima. Sijui, hebu soma hiyo maneno kwenye Wafalme wa Kwanza 16 na 16 sijui.
Wafalme wa Pili.
Hebu soma kwanza Wafalme wa Pili 2:19. 2:19.
Neno la Mungu linasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
angalia, twakusihi mahali hapa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo,
mji ni mzuri sana lakini una shida,
lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza.
hayafai, nchi uzaa mapoza,
Akasema, nileteeni chombo kipya,
leta chombo kipya kabisa ambacho hakina kitu,
mtie chumvi ndani yake.
weka chumvi.
Wakamletea.
Wakamletea.
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji,
Akaenda chemchemi ya maji,
akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutakuwako huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
akasema, Mungu anasema nimeponya ya maji, hakuna watu kufa tena wala kuzaa mapoza. Watu walikuwa wanakufa. Asante. Ukiangalia, hebu soma na Wafalme wa Kwanza 16 mstari wa 34 anasemaje? Wafalme wa Kwanza 16:34 anasemaje? Ili niongee sasa yote.
Wafalme wa Kwanza 16:34.
Anzia hapo.
Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko,
Akajenga ile Yeriko.
akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza,
Mzaliwa wa kwanza Abiramu akafa.
na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu,
Akafiwa na Segubu.
sawasawa na neno la Bwana lililonenwa kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Amen. Ukifuatilia sasa utajua hiyo vizuri. Hebu angalia maneno yalinenwa miaka 3000 iliyopita, yakaachwa kwenye malango, yakaachwa mahali watu wanakaa, yakaachwa pale kwenye lango la Yeriko. Yale maneno, Joshua amekufa, hayuko tena. Joshua amepita na uzao wake, anatokea mtu anaitwa Hieli anajenga. Yale maneno anayakuta pale. Malango yanahifadhi maneno. Maneno yakikaa kwenye malango yatakuwa mpaka ni kizazi na kizazi. Kuna watu malango yao yamenenewa kutokufanikiwa, yamenenewa magonjwa, yamenenewa maradhi ya aina nyingi, mengine yamenenewa hutazaa, hutazaa kabisa. Na yale maneno yamesimama pale kwenye lango, hamtazaa. Ukienda hospitalini ukapimwa, mirija iko vizuri, kizazi iko vizuri, mwanaume yuko vizuri, mwanamke yuko vizuri, lakini hamna kuzaa. Hamna. Yaani hakuna. Mpaka mnashangaa kuna nini? Kuna jambo gani? Bwana asaidie sana. Siku moja Unajua kuna vitu ambavyo ni ushuhuda tunasema. Kijana mmoja ni wa mchungaji wa nyumbani kwetu, wa kanisa la nyumbani. Akawa amekorofishana, yaani binti yake aliolewa akasikia kuumia, maana alitoroka. Alipatana na kijana akaondoka, na mchungaji hajaridhia. Wakalia sana na mke wake, wameaibisha uchungaji. Angalieni sana mabinti, mnapoenda sehemu wazazi hawajaridhika. Hiyo mapigo ni magumu sana. Ukionywa na mzazi sikia. Mzazi wa kiroho, mzazi wa kimwili, wamebeba hatima zako, wamebeba maisha yako. Yule binti wakaondoka, wakasema baba ananiwekea nini kizuizi hapa? Yeye nimempenda mtu wangu, nitaenda naye vile alivyo. Na baba ni mchungaji. Yule binti akaondoka. Mchungaji akainama, akalia sana. Ameaibisha huduma yangu. Ulikulia kwa nyumba yangu. Ulikaa hapa nyumbani, nilikutunza, nilikupa chakula, nilikupeleka kanisani kwa maisha ya kiroho. Leo umegeuka. Yule binti akaenda kwa mume wake. Akakaa kwa mume, hakupata mtoto. Akahudhuria maombi. Si mnaona vile watu wanakimbia kwenye maombi eh? Akaenda kwenye maombi akachoka, hamna mtoto. Na kanisani anaenda kanisa la baba yake. Anaenda kwa baba yake na sukari anapeleka. Wanacheka na baba pale nyumbani na mama wanacheka. Wanacheka. Sasa baba si baadaye anasahau, anatulia tu jamani. Lakini kile kidonda kwani imepona? Wakaendelea. Wakaenda kwa baba siku moja, wakachukua sijui ni sukari na nini, wakamwambia baba hatupati mtoto. Akamwambia mpate watoto eh. Akamwambia basi pigeni magoti niwaombee. Wakapiga magoti, mchungaji akawaombea, wakaenda, hakuna mtoto. Siku moja mtumishi mmoja namfahamu akiwa anafanya huduma ya semina, wakamwambia tuombee tupate mtoto. Yule mtumishi akakaa kwenye maombi, akaonyesha tatizo hili hakuna mtu anaweza kulitoa mpaka baba yake. Akamwambia mimi siwaombee, nendeni kwa baba yenu, nunueni chakula kizuri. Amen. Nunueni chakula kizuri, muende nacho kwa baba, mumwambie kwamba awaombee ninyi kupata mtoto. Akamwambia mchungaji, ulishaenda tunapelekaga chakula kila wakati. Akamwambia sasa mimi ndio kitu nimeona hapa kwenu. Hamtakaa mpate mtoto mpaka muende mumuombe. Nafikiri mke wangu anajua hiyo story vizuri. Unajua? Wakasema mbona tumeenda na nini? Akaambia nendeni sasa nawaambia. Wale sijui walinunua mbuzi nini, wakanunua na maziwa. Walienda wakachinja, ikachinjwa. Baba, tumekuja tuwape chakula. Tuwape chakula. Unajua naambia tumbo inanena mambo ya kiroho mengine. Ina mambo fulani yakijaa huku roho inafanya kazi. Wakala wale wazee akamwambia baba ile maziwa. Akamwambia chukua na wewe kunywa. Akachukua ile maziwa akamwambia hili tupo kuanzia sasa nalifungua liwe na mtoto. Unaona hiyo kitu eh? Huyo ni baba nalifungua uwe na uzao. Akanywa ile maziwa akamwambia kunywa na wewe. Unajua maziwa ni mafuta yanavunja nira. Unajua nira eh? Maziwa ni mafuta ya kuvunja nira. Mafuta asali. Amen. Nchi ijayo maziwa na asali ni baraka. Haleluya. Walipomaliza kunywa, yule mchungaji hakufanya uganga, hakufanya kitu, tumbo tu lilishiba. Akatamka, mwende sasa, naufungua moyo wangu, nafungua moyo wangu, ile kidonda ya moyo naiondoa, nendeni. Ndani ya miezi 9 yule binti akazaa mtoto, na mpaka leo anauza. Kuna malango yakitamkwa, mtu akatamka kwa uchungu, akatamka kwa maumivu, kwa sababu umeumiza moyo wake, akilitamka kwa uchungu na kuambia uendi mahali, hiyo malango yako yamefungwa. Malango yako yamefungwa kabisa. Hautaenda mahali kokote, hautafika mahali. Bwana saidie sana.
Malango ni fursa. Malango ni nafasi. Malango unaweza ukawa kiroho sana, lakini malango yako ya uchumi yakawa yamezuiliwa, maana kuna funguo za uchumi. Kama mchungaji alivyokuwa anasema hapa. Unajua ni kama vile mtoto hataki kula chakula, unamshika pua hivi, unaweka cha kijiko, akimeza akipata afya anakupenda. Yaani kama anawashika pua, toa mafunguo ya ngumi, anawekea, anashika pua hata kama hutaki kumeza. Ukishika pua unajua utameza eh? Maana ile pumzi ukikosa inashuka. Sasa ufunguo wa mafanikio uko kwenye kutoa. Biblia inasema kwamba wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na hilo ndilo neno. Anasema kwamba nitawafungulieni milango na madirisha ya mbinguni. Tena anasema atakemea atakayetaka kuharibu hicho kitu kimeachiliwa na Bwana. Yaani kama Mungu ameachilia baraka alafu mtu akataka kuzuia, na wakati umefanya vizuri, umetenda vyema, na kuambia atakemewa na Mungu, maana Mungu anaangalia kazi yako. Haleluya. Malango yako yakifungwa yanaweza yakafungwa ikawa yakafunguliwa, inaweza yakafungwa malango, yakafunguliwa malango ya magonjwa. Unajua lango linaingiza vibaya na vizuri, si ndio? Yaani ukakuta kwako kumefunguliwa magonjwa tu. Biblia inasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu, si ndio? Yaani jambo lolote Mungu atakuponya, asitaweka magonjwa juu yenu, lakini kwa sababu hujakaa vizuri, shetani anafungulia mlango wa magonjwa. Yaani wewe kila siku hutaleta sadaka hapa, hutaleta pesa hapa, lakini utapeleka hospitali. Mlango wa kupeleka hospitali tena utapeleka nyingi kuliko zile ungetoa hapa. Maana mlango uliofunguka kwako ni wa magonjwa. Maradhi yatakuandama kila siku, utapeleka pesa kwenye maeneo haya ya shule, au utapigwa faini, au itatokea kitu cha kula hela yako. Kwa sababu ule mlango wa baraka umefungwa, umefunguliwa ule wa hasara. Kuna milango mingine inaweza kufunguliwa ya magonjwa au ya hasara kwenye familia yako. Au Paulo anasema kwamba nimefunguliwa mlango ulio wazi wala hakuna awezaye kufunga. Haleluya. Paulo anasema vile kwa ajili ya uaminifu wake, kwa ajili ya kazi yake, maana alipoitwa aliitika. Alipoambiwa nenda kwa mataifa alienda. Alipoambiwa afanye alifanya. Aliteseka, alipigwa, aliburuzwa, lakini alisimama kwenye ile neno Mungu alimuita nao. Watu wengi wanaanza huduma wakiona dhiki wanakimbia. Wakiona matatizo wanaanza kujitenga na huduma. Mwingine anasema sitaki huduma, najitenga nao, naenda kwingine. Hicho ni kipimo tu. Yaani huduma hupima mtu. Sikiliza nikwambie, huduma itakupima. Yaani itakupima kama wewe ni mvumilivu, unaweza kutoboa au huwezi kutoboa. Ndugu, acha niwaambie, mimi nimepita vimajaribu jaribu vya kwangu. Naita vimajaribu maana sasa vimeshindwa. Ndugu, mwaka juzi nimepita mpaka kanaambiwa nimeandikisha dhehebu, si ndio? Na mimi sijawahi kukaa hata nikafikiri hiyo jambo. Nikasema na hii imetokea wapi? Imeibuka tu kama nani kimbunga. Nimeitwa Dodoma mara 3. Nimeitwa Mwanza mara 2 kwenda kuhojiwa. Ninaambiwa unalo. Nikamwambia jamani, mbona hamkuja kwa ofisi yangu mkagua mafaili yangu? Muangalie kama kuna faili ambayo nimeandika chochote. Yale makanisa yote nimeanzisha, angalia na nyaraka zangu nimeandika PEFA, sijawahi kuandika hata jina langu. Nimenunua kiwanja sijawahi kuandika nimenunua cha kwao, nimenunua cha PEFA. Na nimeandika PEFA tu, nikaonyesha nyaraka hizi mpaka ofisi ya kijiji. Nimeandika hizi mpaka kwa ile kamati za ardhi, angalia mihuri hii inasoma kanisa la PEFA, sijawahi kuandika hata jina langu. Mimi nimesaini tu kama mwakilishi. Wakasema hapana. Niliumwa kichwa ambaye nikafikiri napasuka. Maana hiki kitu kimetoka wapi? Lakini baada ya kuendelea wakaniambia kama ni hivyo, leta hivi viwanja vyote na makanisa yao. Nikamwambia hiyo mbona ni ndogo? Chukueni. Nikaenda nikawatembeza, nikawapa hiki, waraka wake ni huu, barua yake ni hii, barua yake ni hii, nikawapa. Yeah! Sikia Mungu akaniambia kabisa yote, nikakabidhi yote. Nimemaliza kukabidhi yote, wao wenyewe wanasema kumwambia Tunaona unafaa kuwa kiongozi wa jimbo. Wenyewe wale walinipiga wananiwekea mikono. Tumekaa wakaniambia tunaona unafaa kulinda mali za PEFA. Sasa hivi nashangaa. Mimi siwasemeshi, kila nikienda Dodoma kikao nalipiwa 100,000. Wenyewe wananiambia hii ni nauli na chakula cha njiani. Hata juzi nimeenda maombi, nimeona tu naambiwa saini hapa. Na mweka zangu ni nini? Tumeambiwa tukupatie 100,000 ni nauli uliyokuja nayo na chakula. 40,000 ya kula. Naomba barikiwe. Kila nikienda Dodoma naenda kwenye mkutano mkuu, napewa sehemu ya kulala. Naambiwa wewe ulali huku utalipiwa huku. Wanalipa. Sasa sijawahi kulipiwaga mimi. Sijawahi kuonaga. Lakini mpaka ufike hapo kuna mauchungu. Huduma inapimwa. Utakutana na vikwazo, utakutana na kupimwa imani yako, lakini utakaposimama na ukavumilia, mema yatakuja. Haleluya. Kuna kupimwa imani, utapimwa Ukristo wako, utapimwa na kanisa lako. Si unagusa tu, ukigusa mimi naama hii kanisa, naama. Ukiama umefungwa. Haleluya. Yaani kadri uamavyo ndivyo uendavyo magofuli. Angalia watu wanavyohama makanisa, anaenda hivi, anaenda hivi. Yaani kila unapoondoka mahali kwamba yaani mtu akikimbia si kwamba ameshinda, ameshindwa. Ndio kanuni, sio? Ukikimbia nyumba si kwamba umeshinda, umeshindwa. Kwa hiyo unapoondoka kuna kitu kime, badala ya kuvumilia utatemewa mate. Yesu anasema utafuta machozi, utatemewa mate, utafanya hivi, lakini unafuta mate ulivyo, unaendelea mbele. Unafuta makamasi, unaendelea. Saa ingine sio mate, makamasi. Makamasi ni vile vitu vibaya utavipata, ni vile vitu vigumu vitatokea kwako. Roho za ajabu zitainuka. Unaweza ukafika mahali huduma ikawa ngumu sana, yaani ukaona nafanya nini hapa, mbona sipewi heshima? Mimi sipendagi watu wa kunipanipa heshima za nini, za kunidanganya. Leo askofu, mchungaji, ya nini? Niacheni nitembee vile natembea, niacheni nibebe mizigo yangu. Bwana saidie sana, nibebe mizigo yangu. Unajua wengine wanaleta kupigia na magoti, hata heshima ya nini? Hata usinipe maji, usinipe hata maji, usinipe hata kiatu, usinipe chochote. Niacheni Mungu aliyeniita anaweza. Kwani nimeitwa unipe maji? Nimeitwa unipe sijui viatu? Ukisikia kugusa ukanipa napokea. Ukinipa maji, hadi tumefika mahali mpaka tunaogopa maji ya washirika hizi. Lakini uongo. Hey, Mungu tusaidie Baba. Tunawapenda lakini hatuwajui. Tunawapenda lakini hatuwajui. Hatujui mioyo. Mtu anakuletea maji ameshaichoma sindano akaweka sumu. Anaona chupa ni shield. Ukinywa utasikia majibu tumboni. Adui yako ni yule anayejifanya rafiki wa karibu. Yule anayejifanya anakujali ndiye atakumaliza. Sipende sifa sana wandugu. Ukiona anakusifu pita nenda zako, wala usisikilize hizo sifa zao. Wewe tembea, mheshimu Mungu, fanya mapenzi ya Mungu aliyokuita na utende vizuri. Haleluya. Fanya yale Mungu aliyokuitia. Habari ya heshima, sijui mwingine anakuwa na bodyguard, hey, ubebewe na viatu, ubebewe na briefcase, ubeba ya nini? Kwani nimekwambia nimelemewa? Eh? Mimi sijalemewa na begi yangu. Eh? Sawa. Unaweza ukanibebea, lakini si kwamba imenilemea. Mimi natembeaga nayo mpaka Singida nimebeba begani. Sasa hapa tu hizo watu wawili. Bwana saidie. Si kwamba najivuna, ni kwamba najaribu kushuka. Najaribu hata nikusaidie wewe kubeba hiyo begi yako. Wewe hiyo ulioibeba nikubebee wewe, sio nibebee mimi. Natamani nikubebee hiyo begi yako. Kwa Kwa sababu ukiniletea pengine nitaota kiburi, pengine nitajiona nimeheshimika sana, pengine nitatengeneza kiburi siku nyingine, kwa nini hawajanipokea? Natamani nikusaidie hiyo begi yako, nikusaidie ulichobeba, nikipeleke mahali unakaa, nikuwekee ukae, kuliko mimi kubebewa. Kwa sababu gani? Nalinda kiburi, nalinda kujiinua, maana kiburi kina uangamivu. Bwana asaidie sana. Kinafunga malango yetu na Mungu. Ni vizuri ukayaangalia malango yako, ukaangalia njia zako, ukaangalia fursa Mungu aliyoiweka mbele yako. Kuna vitu Mungu aliweka mbele yako. Yesu wale aliokuwahudumia ndio waliosema asulubiwe, ndio waliompiga, ndio waliopiga mijeledi, ndio waliomtemea mate. Lakini akasema, Baba wasamehe, maana hawajui walitendalo. Sauti yake ya mwisho, Baba wasamehe. Nahitaji kufuta na kukusamehe. Nahitaji kusimama kwenye nafasi yako, nitembee kwenye mstari ule wa Mungu, nitembee kwenye mamlaka ile ya Mungu, nitembee kwenye fursa Mungu aliyonipa. Hata ningelala bila kula, lakini nijue kwamba umefanikiwa. Saa ingine naamuka usiku, naambia Mungu mbariki yule mama, Mungu mbariki yule baba, Mungu mbariki yule kijana. Ninawataja mbele za Mungu aliye hai. Saa ingine unasahau kujiombea, unawaombea wao mpaka unamaliza. Naambia Mungu fungua nafasi mbele yao. Mungu mponye na yule. Ukipigiwa simu fulani anaumwa, unasikia vibaya, unamwambia vipi? Mungu akupe uzima kwa jina la Yesu. Saa ingine unatamani apate uzima, Unamwombea, unamtaja apate baraka. Mwingine anakuambia nimepata hasara kwa biashara, unaomba ili hiyo hasara iondoke, ili ugonjwa uondoke, taabu iondoke. Lakini haelewi, hawezi akaelewa. Huyo ndiye atachoma maji sindano, hataelewa hata siku moja. Huyo ndiye ataona wivu wa chakula unakula. Wacha niwaambie wandugu, tunahitaji faraja yenu. Haleluya. Watumishi hao wanahitaji faraja yenu. Amen. Wanahitaji faraja yenu. Wanahitaji faraja yenu. Wanahitaji faraja ili ingawa wakienda mbele za Mungu waende kwa furaha. Bwana asifiwe. Malango yenu ili yafunguliwe ni watumishi wa Mungu wafurahi. Amen. Mimi nimependa huduma ya huyu kijana wanaoifanya kuinua mikono ya Musa. Wanasema ni Aaron na Huri. Amen. Ukiangalia tunatembea sisi na magari yanaumiza haya magari yetu. Yaani hakuna hata mmoja wacha tupigie tujipigie basi kampeni, hakuna hata mmoja atakwambia niwekee mafuta. Lakini atasema niombee mchungaji biashara yangu. Lakini hata lini umeweka mafuta hata haijifiki 50,000. Mchungaji nitembelee, utawasha gari utaenda kila mahali. Tairi yenyewe ndio hiyo imeisha. Tena mngenunua tairi ya gari ya misa nitakuwa muinunue wandugu wewe. Tunahitaji tairi mbili, 600,000 mbili. Ndio tairi moja tu ni 300,000. Yaani tukitoka hapa misa ile gari ipate tairi mbili. Kama hamtanunua hiyo tairi, kwani anaendaga nayo gari, gari anabaki pale kwa mpaka siku ya ibada. Atembea hata nayo. Na huko anasimama kuanzia Jumatano mpaka Jumapili. Yaani mnaangalia tu wazee wa kanisa hata hamna tairi jamani, hata hamna wazo ufunuo. Na mashemasi wote hawa. Na washirika wote hawa. Wacheni ya kwangu mimi hamna shida. Nanunuaga tu. Ile gari kuiweka tairi juzi ile niliweka nililipa milioni 1 tairi 4. Nilipata bahati nzuri nikapata 250,000. Kanunua tairi 5 4. Wacha spare tairi na kaka kwa ya zamani. Yaani watu 200 wanashindwa kununua tairi mbili ya 600,000.
Alafu wanataka baraka, wanataka malango yafunguke. Wanataka kumuona Mungu kwenye njia zao. Hatujifagilii sasa, kama hatuna mtu wa kusemea situseme. Bwana saidie. Tunasema kama hatuna wakati tunasema. Hatujaomba mlete chakula. Bwana saidie sana. Lakini malango yako yakifungwa, hutakaa uwe na macho. Hutaona vitu vizuri, hutaona fursa, hutaona nafasi ya kukubariki. Watu watapata baraka mbele yako, watabarikiwa, wao watapita. Alafu wewe utabaki tu unakaa hapo. Kuna mambo mengine si ya kufunga na kuomba tu. Mambo mengine ni kufanya. Kwani kuna time unatakiwa uende maombi ya kufunga? Eti, chai, utaenda maombi ya kufunga na kuomba? Kununua chakula utaenda maombi ya kufunga na kuomba? Kuna mambo mengine uende maombi ya kufunga. Watoto wanakuuliza chakula, unaambia ngoja niende kwanza maombi. Mtoto anakushangaa. Ende maombi. Mimi nataka chakula, unaambia naenda maombi ya kufunga mlimani. Kuna vitu vingine milango yako ifunguke, unazo funguo wewe mwenyewe. Unazo funguo za kufungulia hivyo vitu. Kuna vingine ni uzima, ni uponyaji. Unatakiwa tu ufanye kitu. Kuna mahali tu ulilegalega. Bwana asaidie sana. Ili upone, unatakiwa ufanye kitu. Watu wengine wanapenda kwenda kufanya kwa watu wengine huko nje. Akiitwa kwenye harambee ya nje ndio anajititibua, mimi na pesa. Hapa kanisani hujawahi kufanya hata kitu ya 100,000. Mahali unalewa, mahali unaombewa usiku na mchana. Tu unaona, mimi natoa 200,000. Na watoto wako wanakufa na njaa. Kuna watu wanajua kutunza nje kuliko kutunza ndani. Alafu wanajifanya ni maarufu. Wanatafuta jina. Maana hapa si ule wa kawaida, kule unapewa jina. Ah, we mtu wa maana kweli. Hizo majina yatakupeleka mbinguni. Ni mbaya, ni mpagani. Mtu asiyejali wa nyumbani kwake anajali wa nje. Ni mpagani. Biblia inakuita mpagani. Malango yako yafunguke, jali madhabahu yako. Jali mahali unapokaa na kulala. Kuna wengine tu watoto wako umewanyima, anakudai daftari unamfukuza, hiyo tu imefunga mlango wako. Mwingine ni mke wako tu hutaki kutimizia haja zake, umefunga mlango wako. Mwingine ni mama mume wake tu amekuwa mjeuri kwake, mlango wako umefunga. Vitu vidogo vidogo vimefunga malango yako. Bwana asaidie sana. Malango yako. Ufunuo 21:25 anasema malango yako hayatafungwa. Naomba tusome mstari hii alafu mimi niondoke hapa sasa. Tuisome tu, sitahubiri tena. Kuna mambo mengi ningetamani niyaongee hapa. Hebu fungua kwanza Efeso 6 mstari wa 12 peke yake.
Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen. Acha hapo. Acha nikwambie. Malango ya ni eneo la kiroho linalopita kufikia mwili. Mnanielewa vizuri? Malango ni eneo fulani, malango yako kwenye ulimwengu wa roho, lakini yanapita yanafanya kazi katika hali ya mwili. Maana yanaweza akafunga baraka, yanaweza akafunga uzao, wanaweza akafunga mafanikio ya aina yoyote. Lakini yanaanzia ulimwengu wa roho. Ndio sababu anaambia kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Ukisoma Wakorinto mlango wa 18, Wakorinto ule wa pili mlango wa 10 mstari ule wa 3 na wa 5, anasema ijapo tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa njia ya mwili. Wakorinto wa pili 10:3 na 5 anasema ijapo tunatembea kwenye mwili, vita vyetu viko kwenye ulimwengu wa roho. Malango yale yanafungwa kwenye ulimwengu wa roho ambayo huwezi kupigana. Unaweza ukanichukia hapa, lakini ulimwengu wa roho bado umekamata. Ungefanya kwa mwili ndio ungefanikiwa. Yaani kuna vitu ambavyo vinaanza ulimwengu wa roho kukufunga, alafu inatokea ulimwengu wa mwili. Unajikuta tu Unafanya kazi upate pesa, unafanya biashara hakuna pesa, unafanya hiki hakifanikiwi. Kumbe kimeanza kwenye ulimwengu wa roho, kikaja ulimwengu wa mwili sasa, wa asili. Kwa hiyo malango ni eneo la kiroho ambalo linaanza, baadaye linaenda kwenye mwili kabisa. Unajikuta unagonjeka, uko mgonjwa, uko na hiki, uko na hiki, na huendi mbele, au nyumba inaharibika. Unasikia kwenye ndoa ni ugomvi mtupu, kumbe kuna malango yamesimama pale yanahitaji kuvunjwa. Amen. Unanielewa vizuri? Kwa sababu nikasoma huo mstari usome. Soma Ufunuo 21 mstari wa 25 na 26 peke yake.
Ufunuo 21.
21 Ufunuo ule mstari wa 25 na 26.
Neno la Mungu linasema, na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake.
Haleluya. Yaani hata iwe usiku hautafungwa, hata iwe mchana haitafungwa, ili utukufu uje. Ndugu, naomba tushirikiane jambo hili wakati nikimalizia kuomba. Malango ya nchi yako wapi? Malango ya kuleta kuinua uchumi wa nchi yetu yako wapi? Yako sehemu gani na gani? Nilifuatilia nikasikia kulia machozi. Maana sikiza, shetani anaweza akafunga viongozi wakauza malango ya nchi yote yale ambayo yanainua uchumi wa nchi yote, wakayakabidhi kwa wageni, alafu tukapimiwa, uchumi wetu ukapimwa. Malango yanayoinua uchumi wa nchi ni wapi? Moja.
Bahari.